Baadhi ya wananchi wa kata za Mji Mwema, Bomba Mbili na Lisaboni katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wamelalamikia ukosefu wa vivuko na barabara, hali inayosababisha wagonjwa wao kubebwa kwa machela na wengine kupoteza maisha wakiwa njiani. Wakiongea kwa nyakati tofauti, wananchi hao walisema licha ya kulalamika kwa muda mrefu kupitia wawakilishi wao madiwani na mbunge juu ya kutengenezewa kwa barabara na kujengewa vivuko, hakuna hatua zilizochukuliwa na uongozi wa manispaa. Katika kikao cha hivi karibuni, madiwani hao walieleza kwa uchungu namna wananchi wanavyopata tabu namna ya kufika ziliko huduma za afya. Walisema mawasiliano ya kata na kata yamekatika kutokana na kukosekana kwa madaraja na vivuko, huku wanafunzi wakipata wakati mgumu kwenda shule, hasa kipindi hiki cha mvua ambapo maji yanajaa katika mito na mabonde.
Tuna matatizo ya vivuko. Tuna watoto wetu wanatoka Lisaboni wanasoma Mgulani, Ruvuma. Tulikuwa na kivuko pale, tumewapa taarifa muda mrefu. Tulitengeneza sisi wenyewe kwa kutumia nguvu za wananchi, lakini imetushinda kweli. Tunaita manispaa. Tuna mgonjwa kutoa Kiblamoo bondeni kule inashindikana. Tupo kwenye manispaa tunabebana machela.
Na leo hii zile barabara zimekata mawasiliano. Kwa mfano, barabara ya Tanga kwenda Nonganoga, Tanga kwenda Mombezi, Tanga kwenda Masilila, mpaka sasa kuna baadhi ya barabara hazipitiki kabisa.
Nikuombe meneja wangu msikivu, tusaidie meneja Mauki kwenda Mwenge Ushindo.
Ruiko tunayo TARURA ya wananchi, na tayari wananchi hao wamekwisha kata miti na kufukua visiki takriban kilomita 6 kwenye mitaa minne ya kata ya Ruiko. Changamoto tulionayo Ruiko, hatuna barabara.
Aidha, mbunge wa Songea Mjini Dr. Damas Ndumbaro alisema kuwa ni vigumu TARURA kusimama peke yao bila kushirikiana na mbunge, kwa kuwa mbunge ndiye mwakilishi wa wananchi na ana fursa ya kukutana na waziri kuliko meneja wa TARURA. Hivyo aliwataka TARURA wanapopanga bajeti zao wahusishe ofisi ya mbunge na madiwani ili bajeti ikidhi mahitaji ya wananchi.
Kero nyingine kubwa ni vivuko. Manispaa ya Songea ina maeneo makubwa sana na tuna milima, mabonde. Sasa kutoka kata moja kwenda kata nyingine lazima uvuke mto. Hali ni mbaya zaidi kwenye kata nyingi zikiwemo hata hizi za mjini. Sangawani hajasema pale, lakini kutoka Bomba Mbili uje kata ya mjini maeneo ya Maenge hakuna kivuko. Ukitoka Mletele unataka kuvuka upande wa pili uende Songea vijijini hakuna vivuko. Kwa hiyo maeneo ambayo yana vivuko ni mengi sana.